Sasa sikiliza kwa makini. Wanadamu wote tumezaliwa watu aina moja, tuna miguu miwili, tuna macho, tuna mikono. Kwa nini mwingine ana pesa, mwingine ana pesa? Tena naweza kuwa jitu levi kabisa, bado lina hela. Naweza kuwa jitu ambalo la hovyo kabisa, lina hela. Kwa nini mwingine ana hela? Kwa nini mwingine ana hela? Unakosa hekima. Hekima ni uwezo wa kuona fursa, uwezo wa kujua nini kilichoko mbele yako. Ukikosa hekima huwezi kwenda mbele. Unaweza kuona mpaka mahela yameanguka, hujui kama ni hela. Kwa hiyo natamani ujue unahitaji hekima ya Mungu ili kuweza kufanya mambo makubwa. Sema 2025, kama kuna mwaka katika maisha yangu nimewahi kufanya mambo makubwa, hakika hakika mimi Sako, taja jina lako, hakika mimi Sako mwaka 2025, hakika kwa sababu nimekuja kwenye ibada hii, ninaenda kufanya mambo makubwa, sitabaki nilivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, e Mungu nisaidie, sitakuwa wa nyuma, nitakuwa wa mbele. Sema mimi Sako, taja jina lako, mimi Sako nitakuwa wa juu, sitakuwa wa chini. Mimi Sako nitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa mwisho, katika jina la Yesu. Naomba nisome mstari kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 1. Sikiliza kwa makini. Anasema amewajaza roho ya hekima ya moyo kufanya kazi za kila namna, ya mchongaji, ya fundi stadi, mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na wafumaji wafanyao kazi zao kwa wabunifu wa kazi za ustadi. Mungu amekujaza, usiogope giza, linaisha katika jina.